Na kila miaka ikienda na mauti yakukaribia. Kwa mtu atanabahi na hili, hii dunia ya ghuri wengi katika haswa vijana. Mtu akijiona kwa yeye ni kijana, aona ule ujana hautaondoka. La wallah, utumie ule ujana wako, ni fursa. Kila fursa unaweza kuitumia maadamu ni talib ilm, tafuta ilmu. Usifanye mchezo. Hakuna wakati. Yani lau kama watasoma salaf namna walivyokuwa wakichunga wakati mpaka ifikie hali kuwa mmoja wao aseme kuwa hakuna wakati mgumu kwangu kama wakati wa kula. Lau kama ningelikuwa naweza kuishi bila kula nisingekula. Kwa nini? Aona pia kule kula apoteza wakati. Lau kama angelikuwa ameshika kitabu yasoma. Pia kula. Kuna watu wala mara 5 6 kwa siku, habari kila akipata nafasi huyo kimbia. Ala hiki mara la hiki mara la hiki. Kama hana chakula basi tafuta chochote yeye bora apoteze ule muda wake tu. So, hii dunia yenda haraka sana. Wallahi haraka kuliko vile unavyofikiria wewe. Na leo tuna mifano mingi sana ya watu ambao tuwazika wazima na afya zao. Sasa hivi nilikuwa naye bwana, yoswali wa dhuhuri. Sasa hivi nilikuwa nao, ulikuwa nao saa ngapi? Nilikuwa naye kama saa 4 hivi tuzungumza hivi. Basi alivyokwenda nyumbani hivi alilala ndio akuamka tena. Hivyo tu. Wangapi ambao sisi tuwajua kwa majina yao wameondoka katika ulimwengu katika hali kama hizo. Ikiwa kuna jambo katika akili lako la kusumbua, akili yako la kusumbua kuwa wewe utabaki, utakuwa mzee, si utakuwa vipi, utakuwa, hebu angalia katika mujtama, wazee ni wangapi? Msikitini wewe unaposwali wazee ni wangapi? Watu wawili watatu ndio wazee. Wale wenzao wako wapi? Kwa sio kila mtu yuwa mzee. Wanaokuwa wazee ni wachache mno, kwa sababu wengi hufa katika ujana. Lakini ujana humghuri kijana akajiona kuwa bado ana muda mrefu yeye wa kuishi. Kuna baadhi tulab ilm, mtu apoteza umri tu bure bure tu, anapoteza tu wakati. Wallahu almusta'an.